Haleluya, haleluya, watu wa Mungu aliye hai, karibuni sana mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naitwa Mwalimu Petro na kukaribisha sana mpendwa, mahala popote ulipoweze kuungana nami sasa. Hivyo naomba uandae Biblia yako karibu, ili tunapoanza usomaji wa Biblia na wewe uwe unasoma kwa kufuatilizia kwenye Biblia yako. Tufungue kwa sala, tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo unatupa nafasi watoto wako kuweza kuungana kwa ajili ya kusoma neno lako la uzima. Tunaomba e Bwana ukatusimamie ili tuweze kulisoma na kulielewa, na sote tukapate kujengwa sawasawa na hekima yako, sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaenda kinyume na kila roho zote za yule mwovu. Tunaomba Mungu neema yako itusimamie ili neno lako yetu tunalolisoma e Bwana lipate kutuimarisha, lipate kutujenga sawasawa na mapenzi yako, na makusudio yako yapate kusimama pamoja nasi, ili sote tuendelee kukua na kuimarika sawasawa na utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, leo tutaenda kusoma kitabu cha Hesabu, ile sura ya 25 na ile sura ya 26, ambapo katika sura ya 25 tutaenda kuangalia habari za Baal Peori, Waisraeli wanamsaliti Bwana. Pia tutapata nafasi ya kusoma sura ya 26, ambapo katika sura ya 26 tutaona amri ya kuigawa nchi, hesabu ya pili ya Waisraeli. Pia tutaangalia taratibu ya ujumla ya kugawa nchi, tutaangalia hesabu ya pili ya Walawi, tutaangalia mwisho wa mahesabu. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuweze kuanza usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana tusome kitabu cha Hesabu.
Mlango wa 25. Basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baal Peori. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa walia mbele ya mlango wa hema ya kukutania. Naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi, hata mimi nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu. Basi kwa hiyo sema, tazama, nampa yeye agano langu la amani, tena kwake yeye na kizazi chake baada yake litakuwa agano la ukuhani wa milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake na kuwafanyia upatanisho wana wa Israeli. Basi jina la Mwisraeli huyo aliyeuawa pamoja na yule mwanamke Midiani aliitwa Zimri mwana wa Salu, mkuu wa nyumba ya baba zake katika kabila la Simeoni. Na jina la huyo mwanamke Midiani aliyeuawa aliitwa Kozbi binti Suri, naye alikuwa kichwa cha watu wa nyumba ya baba zake huko Midiani. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, wasumbue wa Midiani na kuwapiga, kwa sababu wao wawasumbua ninyi kwa hila zao, ambazo kwa hizo Wamewadanganya ninyi katika jambo la Peori na katika jambo la huyo Kozbi binti wa mkuu wa Midiani umbu lao, huyo aliyeuawa siku hiyo ya pigo katika jambo la Peori. Mlango wa 26. Ikawa baada ya hilo pigo, Bwana akanena na Musa na Eleazari mwana wa Haruni kuhani na kuwaambia, fanya jumla ya mkutano wote wa wana wa Israeli tangu umri wa miaka 20 na zaidi, kwa nyumba za baba zao, hao wote katika Israeli wawezao kutoka kuenenda vitani. Kisha Musa na Eleazari kuhani wakanena nao katika nchi tambarare za Moabu karibu na mto wa Yordani huko Yeriko, wakawaambia, fanyeni jumla ya watu tangu umri wa miaka 20 na zaidi, kama Bwana alivyomwagiza Musa na wana wa Israeli hao waliotoka nchi ya Misri. Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, wana wa Rubeni, wa Hanoki jamaa ya Wahanoki, na Wapalu jamaa ya Wapalu, na Wahesroni jamaa ya Wahesroni, na Wakarmi jamaa ya Wakarmi. Hizi ndizo jamaa za Warubeni, na hao waliohesabiwa kwao walikuwa 43,730. Na wana wa Palu, Eliabu. Na wana wa Eliabu, Nemueli na Dathani na Abiramu. Hawa ndio Dathani na Abiramu waliochaguliwa na mkutano, ambao walishindana na Musa na Haruni katika mkutano wa Kora, hapo waliposhindana na Bwana. Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na Kora mkutano huo ulipokufa. Wakati moto ulipowateketeza watu 250, nao wakawa ishara. Pamoja na hayo, hao wana wa Kora hawakufa. Na wana wa Simeoni kwa jamaa zao, Wayemueli, jamaa ya Wayemueli; Wayamini, jamaa ya Wayamini; na Yakini, jamaa ya Wayakini; Wasohari, jamaa ya Wasohari; Washauli, jamaa ya Washauli. Hizi ndizo jamaa za Wasimeoni, watu 22,200. Na wana wa Gadi kwa jamaa zao, Wasifoni, jamaa ya Wasifoni; Wahagi, jamaa ya Wahagi; Washuni, jamaa ya Washuni; Waezboni, jamaa ya Waezboni; Waeri, jamaa ya Waeri; Waarodi, jamaa ya Waarodi; Waareli, jamaa ya Waareli. Hizi ndizo jamaa za wana wa Gadi kama waliohesabiwa kwao, 40,500. Na wana wa Yuda, Eri na Onani. Na hao Eri na Onani wakafa katika nchi ya Kanaani. Na wana wa Yuda kwa jamaa zao, Washela, jamaa ya Washela; Waperesi, jamaa ya Waperesi; Wazera, jamaa ya Wazera. Na wana wa Peresi walikuwa Wahesroni, jamaa ya Wahesroni; Wahamuli, jamaa ya Wahamuli. Hizi ndizo jamaa za Yuda kama waliohesabiwa kwao, 76,500. Na wana wa Isakari kwa jamaa zao, Watola, jamaa ya Watola; Wapuva, jamaa ya Wapuva; Wayashubu, jamaa ya Wayashubu; Washimroni, jamaa ya Washimroni. Hizi ndizo jamaa za Isakari kama waliohesabiwa kwao, 64,300. Na wana wa Zabuloni kwa jamaa zao, Waseredi, jamaa ya Waseredi; Waeloni, jamaa ya Waeloni; Wayaleeli, jamaa ya Wayaleeli. Hizi ndizo jamaa za Wazabuloni kama waliohesabiwa kwao, 60,500. Na wana wa Yusufu kwa jamaa zao, Manase na Efraimu. Wana wa Manase, wa Makiri, jamaa ya Wamakiri. Na Makiri akamzaa Gileadi; wa Gileadi, jamaa ya Wagileadi. Hawa ndio wana wa Gileadi: wa Abiezeri, jamaa ya Waabiezeri; wa Heleki, jamaa ya Waheleki; na wa Asrieli, jamaa ya Waasrieli; na wa Shekemu, jamaa ya Washekemu; na wa Shemida, jamaa ya Washemida; na Waheferi, jamaa ya Waheferi.
Na Selofehadi mwana wa Heferi hakuwa na wana waume isipokuwa wa kike. Na majina ya hao binti za Selofehadi ni haya: Mala na Noa na Hogla na Milka na Tirsa. Hizi ndizo jamaa za Manase. Na waliohesabiwa kwao walikuwa ni 52,700. Na wana wa Efraimu kwa jamaa zao, Washuthela jamaa ya Washuthela, Waberedi jamaa ya Waberedi, Watahathi jamaa ya Watahathi. Na wana wa Shuthela ni hawa: Waerani jamaa ya Waerani. Hizi ndizo jamaa za wana wa Efraimu kama waliohesabiwa kwao, 32,500. Hao ndio wana wa Yusufu kwa jamaa zao. Na wana wa Benyamini kwa jamaa zao, Wabela jamaa ya Wabela, na Waashbeli jamaa ya Waashbeli, na Waahiramu jamaa ya Waahiramu, Washufamu jamaa ya Washufamu, Wahufamu jamaa ya Wahufamu. Na wana wa Bela walikuwa Ardi na Naamani. Waardi jamaa ya Waardi, Wanaamani jamaa ya Wanaamani. Hao ndio wana wa Benyamini kwa jamaa zao, na waliohesabiwa kwao walikuwa 45,600. Na wana wa Dani ni hawa kwa jamaa zao: Washuhamu jamaa ya Washuhamu. Hizi ndizo jamaa za Dani kwa jamaa zao. Jamaa zote za Washuhamu kama waliohesabiwa kwao walikuwa 64,400. Na wana wa Asheri kwa jamaa zao, Waimna jamaa ya Waimna, Waishvi jamaa ya Waishvi, Waberia jamaa ya Waberia. Wa wana wa Beria, Waheberi jamaa ya Waheberi, Wamalkieli jamaa ya Wamalkieli. Na jina la binti wa Asheri aliitwa Sera. Hizi ndizo jamaa za wana wa Asheri kama waliohesabiwa kwao, 53,400. Na wana wa Naftali kwa jamaa zake, Wayaseeli jamaa ya Wayaseeli, na Waguni jamaa ya Waguni, Wayeseri jamaa ya Wayeseri, Washilemu jamaa ya Washilemu. Hizi ndizo jamaa za Naftali kwa jamaa zao, na waliohesabiwa kwao walikuwa 45,400. Hao ndio waliohesabiwa katika wana wa Israeli 601,730. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, watu hawa watagawanyiwa nchi hiyo iwe urithi wao, vilevile kama hesabu ya majina yao ilivyo. Hao waliozidi hesabu yao utawapa urithi zaidi, na hao waliopunguka hesabu yao utawapa urithi kama upungufu wao. Kila mtu kama watu wake walivyohesabiwa, ndivyo atakavyopewa urithi wake. Lakini nchi itagawanywa kwa kura, kwa majina ya kabila za baba zao, ndivyo atakavyopata urithi. Kama kura itakavyokuwa, ndivyo urithi wao utakavyogawanywa kati yao, hao wengi na hao wachache. Na hao waliohesabiwa katika Walawi kwa jamaa zao ni hawa: Wagershoni, jamaa ya Wagershoni, na Wakohathi, jamaa ya Wakohathi, na Wamerari, jamaa ya Wamerari. Hizi ndizo jamaa za Lawi: jamaa ya Walibni, na jamaa ya Wahebroni, na jamaa ya Wamala, na jamaa ya Wamushi, jamaa ya Wakora. Na Kohathi alimzaa Amramu. Na jina la mke wa Amramu aliitwa Yokebedi binti wa Lawi, ambaye alizaliwa kwake Lawi huko Misri. Na huyo Yokebedi akamzalia Amramu Haruni na Musa na Miriamu umbulao. Tena kwake Haruni walizaliwa hawa: Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari. Tena Nadabu na Abihu wakafa hapo waliposongeza moto wa kigeni mbele za Bwana. Na hao waliohesabiwa kwao walikuwa 23,000, kila mwanamume tangu huyo aliyepata umri wa mwezi mmoja na zaidi, kwa kuwa hawakuhesabiwa katika wana wa Israeli kwa sababu hawakupewa urithi katika wana wa Israeli. Hao ndio waliohesabiwa na Musa na Eleazari kuhani, ambao waliwahesabu wana wa Israeli katika nchi tambarare za Moabu karibu na Yordani hapo Yeriko. Lakini katika watu hao hapakuwa na mtu hata mmoja wa wale waliohesabiwa na Musa na Haruni kuhani, waliohesabiwa wana wa Israeli katika bara ya Sinai. Kwa kuwa Bwana alisema juu yao, hapana budi watakufa nyikani. Napo hapakusalia mtu mmoja miongoni mwao, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.